Asili ya mpira ama soka ambalo Yanga sasa hivi wamekuwa wakili-apply wanapokuwa dimbani, limekuwa lina majadiliano makubwa. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na mifumo ya Yanga huwa na mifumo ya utofauti wanapokuwa wakicheza mpira. Timu ya wanayanga hivi sasa imekuwa na furaha na rais wa Yanga amezungumza makubwa na kuahidi wadau na watu wa Yanga kwamba wanapoendelea kufuatilia taarifa mbalimbali, lakini pia wanapokuwa wakisikia mambo kuhusiana na Yanga, aidha yawe ni mazuri ama yawe ni katika namna ambayo sio nzuri, basi wajue kwamba chochote kinatokea muda wowote, lakini matarajio na hesabu, yani mikakati ya kihisabati ya Yanga ni kuona kwamba wanapasua, yani kupita mbele kwenye hatua zote za msingi ambazo timu inatakiwa ipite. Kila timu itakachopangiwa watahakikisha kwamba watafanya vyema na kadri ya uwezo wao waweze kufikia vile ambavyo vimeweza kupangwa. Sasa mchezaji Pacome ambaye amekuwa akifananishwa na nguvu kubwa na jitihada pale Yanga kama Lamine Yamal, na hiki kitu kimekuwa pia katika discussion za tofauti, kwa sababu watu wanakwambia Pacome licha ya kuwa ni mkubwa kuliko Lamine Yamal, lakini bado anaonekana anaendelea kufanya mambo makubwa sana katika swala zima la soka pamoja na burudani. Cristiano Ronaldo, Pacome Zouzoua, Lamine Yamal na wachezaji wengine wengi ambao walishawahi kudumu klabuni hapo Yanga lakini na duniani, hawa ni wachezaji ambao talented. Sasa wachezaji wenye asili ya kuwa na vipaji huwa ni wachezaji ambao hatari sana unapowazungumzia, huwezi kuacha kuwaongelea kwa ukubwa na kwa heshima ya tofauti. Na hivi ndivyo ambavyo mambo huwa yanapangwa na kuzungumzwa kila siku, haswa kwenye engo ya kimitandao ya kijamii. Mimi nikwambie wewe ambaye bado hujajiunga nasi, subscribe, lakini pia share pamoja na kucomment kwenye video hii ili uweze kuwafikia wadau nao pia wapate kuona vile vinavyoendelea kwenye soka.